Polisi katika kaunti ya Kiambu wamewakamata watu 10 baada ya msako wa wiki moja dhidi ya wauzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Kamanda wa polisi katika eneo hilo, Perminus Kioko, ametoa onyo kali kwa wale wanaoshiriki biashara hiyo haramu kwamba watakabiliwa na sheria. Wakati huo huo, aliwapongeza wananchi kwa kujitolea kuwaarifu maafisa wa usalama na hivyo kufanikisha kutiwa nguvuni kwa wahusika.
Operesheni ya siku 7 katika kaunti ya Kiambu imefanikisha kunaswa kwa misokoto 172 ya bangi, gramu 1940 iliyosagwa, pipi zilizobondwa pamoja na vidonge katika eneo la Githiga, kaunti ndogo ya Githunguri. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Perminus Kioko amesema operesheni kama hizo zitaendelea, huku wakitoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa habari kwa maafisa wa polisi ili kusaidia kutokomeza jinamizi hilo la mihadarati na kumalizwa kwa makundi haramu wakiwemo wahalifu katika kaunti hiyo.
We have a WhatsApp group known as Kiambu Alert, I mean Mulika Alert Kiambu. Mulika Alert Kiambu. If they send any message there, we act on it very quickly. We are ready to ensure that Kiambu County is very clean and we do not want this menace to continue anywhere.
Afisa wanaoshirikiana na wahalifu pia wameonywa wakiambiwa chuma chao kimotoni.
We report them to us and we take action against them very quickly. We have many, many youth who are crying there. They want to join the services.
Nao wazazi wametahadharishwa huku wakishauriwa kufuatilia mienendo ya wanao na kujua vinywaji wanavyokunywa ili kuwaepusha kunaswa kwenye mtego wa matumizi ya mihadarati na kutumbukia katika kina kirefu cha uraibu. Yusuf Far, Darubini.